Na mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Ni siku nyingine tumekutana katika kipindi cha Ulimwengu wa Kiroho, ambapo leo dhumuni kubwa ni kukufahamisha wadudu ambao wanaweza kuleta umaskini, mikosi na maisha yakawa magumu katika nyumba yako. Wadudu hawa ni chanzo cha kuvuta negative energy katika nyumba yako. Kwa hiyo wakiwepo, inatakiwa uondoe mara moja, uondoe ili kufanya maisha yako yawe marahisi. Yaani kuna vitu ambavyo sisi kwa macho yetu ya kawaida hatuwezi kuviona, lakini ndani ya ulimwengu wa kiroho vipo ambavyo ukivifuatisha basi utaona maisha yako yanaanza kuwa marahisi. Hii ni kwa sababu hatutambui tena mambo haya kama zamani walivyokuwa wanatambua. Kwa hiyo tega macho yako, tega masikio yako, nisikilize kwa umakini na kutazama. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya Eko TV, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya kuhusiana na ulimwengu wa kiroho, na utajua mengi na utajifunza mengi, na taratibu utaanza kuona maisha yanaanza kuwa marahisi, sio kama mwanzo ambavyo negative energy zinakuwa zinakuzunguka na unashindwa namna ya kuziondoa ama namna ya kutambua ya kwamba nimezungukwa na nguvu hasi katika maisha yako. Unaweza ukajihisi umerogwa ama unajihisi kwamba una matatizo labda ya kishirikina, lakini hapana, kuna nguvu tu negative ambazo zinakuzunguka na zinazofanya sasa maisha yako yasiende sawa, yawe kuna mambo ya changamoto mbalimbali ziweze kukukuta. Kwa hiyo hizi nguvu tu sasa ukiziondoa katika maisha yako, basi unaona kwamba kuna mambo ambayo, kuna baraka ambazo zinaanza kuja katika maisha yako. Tega macho yako, tega masikio yako, nisikilize kwa makini nikiwa na kufahamisha wadudu hawa. Mdudu wa kwanza ni panya. Panya kama tunavyojua, panya huwa anatafuna vitu vingi sana vya nyumbani. Unaweza kukuta akatafuna hela, akatafuna document yoyote, ama akatafuna nini. Hawa wadudu ni wanaleta energy ya umaskini katika maisha yako. Hawa wadudu si wazuri kuweza kuwaacha wanazagaa nyumbani. Anaweza karibu vitu vyako kadhaa. Ni wadudu ambao ni waharibifu sana. Wadudu hawa wakitawala, yani wakiwa wamezidi sana katika nyumba yako, ni ishara mbaya katika maisha yako. Yani ni ishara ya negative hasi katika ama negative mbaya katika maisha yako. Inatakiwa uwaondoe kwa namna yoyote ile. Tumia mitego mbalimbali, tumia namna yoyote ile, njia ama dawa zozote zile ili kuwaondoa. Panya ni mdudu ambaye ni mharibifu, na wadudu hawa wanaleta nguvu mbaya sana katika maisha yako. Wadudu hawa wanaweza wakala vitu vya nyumbani kwako, wanaweza wakaharibu chochote, ama wanaweza wakafa na kuleta harufu mbaya katika nyumba yako. Ni wadudu ambao si wazuri. Ukiona wadudu hawa wamezidi katika nyumba yako, ni ishara tosha kwamba unazungukwa na negative energy katika maisha yako, kwamba kila utakachofanya kitakuwa kinagonga mwamba kwa sababu kuna nguvu hasi katika nyumba yako. Katika nyumba yako kutakuwa hakuna amani, mtakuta mnagombana kidogo, mmekaa na ndoa mnagombana, hakuna amani katika nyumba yako, hakuna maelewano, yani kwa sababu kuna nguvu hasi inayozunguka katika maisha yako. Pia mdudu mwingine ni kunguni. Kama tunavyojua, wengi wamekuwa wakiongelea kwamba kunguni ni mgumu kuondoka, na wengi wanakuwa wanasema una damu ya kunguni, lakini neno hili watu wanakuwa hawaelewi wanamaanisha nini. Mtu akikwambia kwamba una damu ya kunguni, inamaanisha kwamba kila unapoenda wewe ni rahisi kudaka kunguni. Yaani kwamba unaweza ukaenda nyumba ambayo ina kunguni kulala siku moja, ukaondoka hapo wewe ukawa umeondoka na kunguni. Hii inamaanisha wewe una damu ya kunguni, lakini katika nguvu ya kiroho inamaanisha kwamba umebeba nguvu hasi katika maisha yako. Yaani mwili wako wenyewe tu una nguvu negative katika maisha yako ambao zinafanya sasa hizo kukufanya maisha yako yawe magumu, upitie changamoto nyingi. Sasa kama tunavyojua kunguni, kunguni chakula chake ni damu, na pia Kuna nguvu mbaya inayotokana na wadudu hawa, na hasa hasa wakiwa wengi katika maisha yako. Ni wadudu ambao wanazaliana kwa haraka sana, na wadudu ambao kukiwa na nguvu hasi kubwa sana katika nyumba yako, basi ni wagumu kuondoka. Utakuta unawatumia njia hii, maji ya moto, unatumia nini, lakini hawaondoki. Kidogo wamerudi tena. Ni kwa sababu kuna nguvu negative katika maisha yako, na wadudu hao wamevutwa na hiyo nguvu. Kwa hiyo wanavyoendelea kukaa, wanazidi kuongeza mambo mengi kuwa magumu katika maisha yako. Umezungukwa na kunguni hawa, basi hakikisha unawaondoa kwa namna yoyote ile. Unaweza ukabadilisha vitu vya nyumba yako, ama unaweza ukapambana navyo kwa namna yoyote ile kuwaondoa. Nitakufundisha njia za namna ya kuondoa nguvu negative katika video ambayo itafata. Kwa hiyo wewe kuwa mmoja wa kufuatilia video zetu, wakati ambapo mengi utakwenda kujifunza. Nitakufundisha namna ya kuondoa nguvu hizi asi katika nyumba yako. Wewe tu uendelee kusubscribe na kugonga alama ya kengele ili kupata notification ya video zetu katika channel ya Eko TV. Utajifunza mengi kutoka katika ulimwengu wa kiroho. Sasa wadudu hawa wakiwepo, hakikisha unaondoa na usiwaache waweze kukuzidi akili. Wakikuzidi akili, wanakuharibia maisha yako, watakutawala na watafanya maisha yako yasiwe na nguvu positive na kusababisha mambo yako yaende vibaya. Hawa wadudu si wazuri katika maisha yako. Na pia mdudu mwingine ni mende. Mende si mdudu mzuri katika nyumba yako. Palipo na mende, basi magonjwa mengi yanakuwa yanazagaa. Yaani kukiwa na mende wengi katika nyumba yako, utaona nyumbani kwako magonjwa hayaishi. Utakuta mtoto wako kapata ugonjwa, dada yako kapata ugonjwa, wewe mwenyewe unasumbuliwa na magonjwa. Ni kutokana na mvuto wa nguvu negative katika maisha yako. Kwa hiyo mende si mzuri katika nyumba yako. Palipo na mende, umiliki wa pesa haukai. Utapata pesa lakini kidogo utatumia zimeisha. Yaani matumizi yanakuja ghafla bila kujua yanatokea wapi. Hawa ni mende ndo ambao wanasababisha nguvu negative katika maisha yako. Mende hupenda kuzaliana kwa wingi. Utaona mende wawili, lakini baada ya muda utakutana na mende rundo limejaa ndani ya nyumba yako. Mende si wazuri, hasa hasa hupenda sana kukaa sehemu yenye nguvu mbaya, nguvu negative. Yaani utakuta wanakaa sehemu za giza giza, either chooni, vyumbani, store, ni sehemu ambazo wanapenda kukaa. Unaweza ukakuta taa imezima, ukiwasha unamuona mende. Hii ni kwa sababu wanapenda kukaa sehemu za giza giza. Hivyo penda sana kuweka mwanga ili kuwaondoa wadudu hawa. Tumia namna yoyote katika kuweza kuwateketeza wadudu hawa ambao nimekwambia si wazuri, si wazuri kuwepo katika nyumba yako. Mdudu mwingine ni mjusi, ambaye hawa nilishaongea katika video iliyopita. Kwa hiyo wewe unaweza ukaenda ukafuatilia video hiyo kujua namna gani wajusi ama kujua namna gani mijusi wanaweza wakawakuonyesha ishara ya vitu mbalimbali vinavyokuja katika nyumba yako na vinaweza kuwa sababu ya mikosi katika nyumba yako. Hiyo ni video special kwa ajili ya kumuongelea mjusi, kwa sababu hawa ni wadudu ambao wana namna ya kipekee katika kutoa ishara ya mambo mbalimbali ambayo yanaweza katokea katika nyumba yako. Kwa hiyo wewe nenda kafuatilie video hiyo, utafahamu mengi kuhusiana na ishara ambazo zitakuonyesha kupitia mijusi. Sasa hawa wadudu niliongelea ni muhimu sana katika kuwaondoa katika maisha yako. Ukishawaondoa utaona mabadiliko na namna ambavyo maisha yatabadilika baada ya kuondoa nguvu negative katika maisha yako. Nguvu negative ni nguvu hasi, ikiwepo katika maisha yako ama ikikuzunguka katika mwili wako, basi kila unalofanya litakuwa gumu. Utakutana na unakwenda kuomba kazi, lakini wewe huwezi ukawa na bahati ya kupata kazi hiyo. Unakwenda kufanya jambo hili, unaanzisha biashara, lakini huwezi ukafanikisha biashara hiyo kwa sababu ya nguvu hasi imekuzunguka. Hizi si nzuri katika maisha yako. Utajihisi umerogwa, utajihisi kuna mambo ambayo unafanyiwa ya kishirikina, lakini hakuna lolote. Katika ulimwengu wa kiroho kuna vitu ambavyo umeviweka vinasababisha mambo yako yasiende vizuri. Ukikaa na mimi ukafuatilia kuanzia vipindi vyetu namna ambavyo tunaongelea mambo ya ulimwengu wa kiroho, basi utakwenda kufunguka na kutambua mambo gani ambayo unatakiwa kuyaondoa na mambo gani ambayo unatakiwa kufanya ili kuweza kuondokana na nguvu hizi hasi katika maisha yako. Nashukuru sana kwa kunisikiliza mpaka hivi sasa. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa vipindi vya ulimwengu wa kiroho na matukio mbalimbali yanayotokea katika jamii zetu. Asante sana.